Mradi huu mnavyouona ni mradi ambao tumekuwa tukifikiria muda mrefu kufanya hapa Kahama, lakini kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutuwezesha kufanikisha shughuli zetu ambazo ziko kwenye mpango kazi wa taasisi yetu, na hasa hapa Kahama tulikuwa na mpango kazi wa kuanzisha mradi kama huu. Kwa hivyo tumefanikiwa, na hivi huu mwanzo tumeona tumezalisha hapa aina hii ya mkaa mnauona, na mengi yamezungumzwa na wazungumzaji wenzangu, lakini kimsingi mkaa huu umelenga kwa sehemu kubwa namna ambavyo ya kuweza kutatua shida ambayo iko hapa Kahama.
Nashukuru pia TSF kwa uvumbuzi wa miradi hii na kusaidia wananchi wa hali ya chini kupata ajira. Na naishukuru sana TSF kwa kuvumbua mradi huu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ili wasiweze kuharibu misitu na maliasili pia kwa ujumla.
Kwa mkaa huu mkaa mbadala, tumeona kwamba huu mkaa una nguvu kuliko huu mkaa mwingine wa miti. Kwa mfano, huu mkaa mbadala tunatumia kilo 1, tumebandika maharage, tumeivisha kwa haraka. Lakini huu mkaa mwingine wa miti tumeongeza mara nyingi sana na maharage yamechelewa sana kuiva. Na tunashukuru sana kwa awamu hii ya tatu, maana tumepata ajira sisi wanawake.